Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, wassalamu alaikum kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Yule mja mwema alimwambia yule dhalimu na ombi moja. Yule dhalimu akamwambia na kusikiliza kwa kile ambacho unachokitaka wewe. Yule mja wa Allah mtukufu akamwambia na kuomba unipe wasaa, unipe dakika chache hata usalli rak'atayn lillah qabla an amuta shahida, na kuomba unipe nafasi ya kusali rakaa mbili kwa ajili ya Allah mtukufu kabla sijafa hali ya kuwa ni shahidi mbele yake, kwa sababu hakuwa na namna yoyote, bali alimuomba ampe nafasi aswali angalau rakaa mbili kabla hajafa hali ya kuwa ni shahidi. Yule dhalim akasema hilo ni jambo dogo tu, wewe swali rakaa zako mbili, lakini tambua kwamba baada ya rakaa mbili mimi nakuondoa nafsi yako, manake nakuwa. Yule mja aliteremka katika farasi wake na akaingia katika sala. Kumbuka kwamba mja anapoingia katika sala, maana yake anajikurubisha na Allah mtukufu, anafanya mawasiliano na Allah mtukufu, lianna salata sila baina al-abdi wa rabbi, kwa sababu sala pekee ndiyo inayotengeneza connection, yani mawasiliano ama kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Alivyoingia katika ibada ya sala za raka mbili ambazo alizoziomba, kipi kilichofuata baada ya hapo? Endelea kunifuatilia ili uweze kujua hatima ya kisa hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidi.